Nikukaribishe kwa furaha kubwa, na leo nipo hapa wilaya ya Mkuranga Vikindu, kwenye nyumba ya malezi ya watawa shirika la Mama wa Karmeli. Kwenye nyumba hii ya malezi basi nakutana na watawa mbalimbali, lakini leo nimepata bahati kubwa sana ni kukutana na mtawa ambaye ana masaa machache sana ya yeye kuvaa nguo hizo za kitawa. Tuna mengi sana ya kujifunza kutoka kwake, lakini nikwambie tu wewe, kando ya TV yako usitoke, ambatana nami mwanzo mpaka tamati ili kupata kujifunza kitu kutoka kwake. Mimi nina shauku kubwa sana ya kujifunza mengi, na mimi wewe pia una shauku hiyo. Mimi ni Sister Grace Hashim Teresia Paul nitakaye kuongozea kipindi hiki. Basi sister, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kabla ya yote, kwanza nikupongeze kwa kuweka nadhiri zako za kwanza siku ya jana kama sijakosea.
Ndio.
Sawa, basi tukienda moja kwa moja kabla ya kufahamu juu ya wito wako, lakini shauku yetu kubwa na mtazamaji pia ni kufahamu jina lako ni nani, kwa sababu mimi sijalitambulisha hata nikalikosea, alafu ukaniambia halitamkwi hivyo. Itakuwa vyema wewe mwenyewe ukisema jina lako ni nani, lakini pia kwenye familia mmezaliwa wangapi na wewe ni mtoto wangapi?
Kwangu kwa majina naitwa Sister Salomy Lady. Mimi ni mtoto wa sita na tena wa mwisho.
Na ni wa mwisho.
Ndio.
Kwa hiyo kwa maana kwenye familia mmezaliwa sita.
Ndio.
Lakini unatokea jimbo gani, parokia gani?
Aha. Mimi natokea jimbo kuu la Lilongwe, Malawi, parokia ya Mtakatifu Don Bosco.
Oh, umesema Malawi, moyo wangu umeshtuka hapa kwa kuona unajua Kiswahili namna hii. Ili kuchukua muda gani kufahamu lugha ya Kiswahili?
Hey, ni muda mrefu sana.
Ulianza kujifunza tangia Malawi au baada ya kufika Tanzania na kuanza malezi?
Baada ya kufika huku Tanzania, nikaanza kujifunza lugha ya Kiswahili.
Kwa maana ulikuja Tanzania hujifunza neno moja la Kiswahili?
Nilikuwa sijui neno lolote la Kiswahili.
Sasa uliweza kuwasiliana na wengine juu kama Kiswahili ufahamu, ni lugha gani ambayo ulikuwa unaitumia kwa ajili ya mawasiliano hasa?
Mara nyingi nilikuwa natumia Kiingereza, lakini nikafahamu kwamba watu wengi hawanielewi. Sasa nikaanza kunyamaza, kuangalia watoto. Mara nyingi nilikuwa nakuwa na watoto, nilikuwa nawasikiliza vitu wanavyoongea, baadaye naanza kujaribu mimi mwenyewe basi kama hivyo. Mara nyingine nilikuwa naandika katika daftari yangu na kuanza kurudia rudia mara chache mara chache kama hivyo.
Na nadhani sasa hivi unajua Kiswahili kuliko hata sisi Waswahili wenyewe.
Hapana.
Sawa, sasa ulisoma shule gani ya msingi kule Malawi na elimu yako pia ya sekondari? Lakini kwenye maisha ya shule ulikuwa mtu wa namna gani?
Mimi kusema kweli, kama shule ya msingi, mara nyingi niseme nilikuwa mtu ambaye watu wenyewe walikuwa wanasema huyu mtu ni mpole. Na tena wengine walikuwa wanasemaga wakiniona wanasema huyu ni sister, kitu kama hicho. Lakini shule yangu kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la pili nilisoma shule ya Lilongwe. Baada ya hapo nikabadilisha nikasoma shule ambayo inaitwa Amazing Grace. Kutoka hapo nikatoka tena nikabadilisha nikaenda shule ambayo inaitwa St. Don Bosco. Huko tena nikabadilisha nikaenda shule ambayo inaitwa Mloza. Hiyo ni ambayo nilimaliza hadi darasa la 8. Ndio shule yangu hiyo ya msingi kwa hiyo. Baada ya hapo nilienda shule nyingine ambayo nilichaguliwa ili niende, lakini kwangu mimi mwenyewe nilikuwa sijaipenda. Na tena wazazi wangu wenyewe nilivyowaambia walisema elimu ya kule sio nzuri. Sasa wakanitafutia shule ya wanajeshi. Sasa kuanzia kidato cha kwanza hadi cha nne nikaenda shule ya wanajeshi.
Kwa hiyo ulikuwa unafanya yale mazoezi ya kijeshi pia ulikuwa unayafanya?
Nilikuwa najaribu tu.
Ni nini sababu ilifanya utoke shule moja kwenda shule nyingine kwa mara kwa mara? Nini kilipelekea hayo yote?
Mara nyingi nikiwa kama sielewi jinsi wanavyofundisha, nilikuwa namwambia mamangu, mamangu akasema kama ni hivyo natakiwa nikubadilishe shule niende shule nyingine.
Kwa hatimaye shule ya mwisho ukafanikiwa kuelewa.
Ndio.
Umetuelezea hapo kwa uchache juu ya Kwanza za mwanzoni kabisa za kuzaliwa, lakini ilikuwaje hadi ukafahamu una wito na historia yako ya wito kutuelezee kwa ufupi?
Kwanza kabisa naweza kusema mimi kwangu nilikuwa nasemea mimi nataka kuwa sister kuanzia utotoni wangu, lakini nikaanza kutambua kwa muda mfupi. Hiyo ilikuwa siku moja nilivyomtembea mamangu hospitali, nikakutana na sister moja. Hiyo sister akaniambia mimi nataka kuwa sister. Nikamwambia mamangu, baadaye mamangu aliniambia nisali sana, nikapotezea ile wazo. Baadaye tena nikapata nafasi ya kwenda hospitali nyingine ambayo kulikuwa dadangu, na tena kule nikakutana na masista wa shirika nyingine, na tena sista wa huko tena aliniambia mimi nitakuwa sista, na tena nikakimbia kwa mamangu nikamwambia vile vile. Baadaye mamangu aliniambia tu kitu hicho ili nisali, niendelee kusali, nikapotezea ile wazo. Lakini nilipofika kidato cha tatu kule sekondari, hapo ni ambapo nilikuwa na changamoto nyingi kwangu kutambua, lakini nilikuwa najua mimi nina wito kabisa, labda nataka kuwa sister, nilikuwa najua, lakini nikiangalia kwa huo muda nilikuwa mtu ambaye nilikuwa napenda kucheza sana. Sasa hicho ni kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza. Nikienda kuwa sister sitapata nafasi ya kucheza tena. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho nilikuwa nakiwaza sana. Na tena nilikuwa na marafiki wengi, nikienda kule wote maana yake nitawaacha. Sasa nilipomaliza mtihani wangu, ilikuwa siku moja kulikuwa ubadilisho wa ndugu yetu mmoja. Hiyo siku masista wa shirika la Karmeli wakaja parokiani kwangu. Walipokuja, kwa sababu nilikuwa na dada zangu na ndugu zangu wengine, nilikuwa nimeshawaambia kwamba mimi nataka kuwa sister. Sasa dadangu mmoja akaniambia, ulikumbuka siku moja ulituambiaga unataka kuwa sister. Kama wewe unataka kuwa sister, utaona kama una ujasiri kweli, utaenda wewe mwenyewe kwa hao masista kuongea nao. Hapo nikakimbia kwa masista. Nilipokimbia, huyo sister moja kabla ya kunisalimia aliniambia hivi, nataka uwe rafiki yangu. Aliponiambia hivyo, nikajaa na furaha kweli. Nikasema hii ni nafasi yangu ya kuondoka kutoka nyumbani. Nikachukua namba yake ya simu, nikarudi zangu nyumbani. Nilipofika nyumbani, lakini nikaanza kupata changamoto, nilikuwa sina furaha kabisa, nilikuwa najisikia kama huku nyumbani sio sehemu yangu ya kukaa. Nikaanza kumwambia mamangu nataka niwapigie wale masista simu. Hiyo siku hiyo usiku nikapigia masista simu, na tena nikapata nafasi. Ilikuwa siku ambayo ilikuwa inafuatia, masista walikuwa wanakuja huko Lilongwe kwa ajili ya shopping. Wakaniambia niandae vitu vyangu vyote niende Conventini. Hapo nikachukua kila kitu. Hata kama nilikuwa mamangu nampenda sana, hiyo siku nilimsahau mamangu, nikasema bora niende kule kwa masista. Kuanzia hapo nikaenda Conventini, nikaanza maisha ya Conventini.
Na uliwezaje kutoka, ulilichukuliaje hilo kutoka nchi nyingine, maana kutoka Malawi hadi Tanzania? Kuna ugumu wowote ambao uliusikia hapo?
Kweli ugumu nilikuwa nao. Kwanza ilikuwa kwa sababu ya lugha. Nilikuwa nimeshasikia huko lugha ni ya Kiswahili, na tena mimi nilikuwa najua naongea Chichewa mara nyingi. Sasa ilikuwa changamoto kwangu kwa sababu nilikuwa sijui hata neno moja la Kiswahili. Na tena nilipokuwa nafika huku nilikuwa na wasiwasi nitakaaje na hao watu. Na tena nilikuwa kabisa, kwa sababu sijui wanakaaje, na tena tunatokea sehemu tofauti.
Utakaaje na Watanzania?
Jinsi ya kukaa ni tofauti tena. Ilikuwa changamoto yangu kubwa.
Kipindi chako cha malezi kuanzia mwaka 2019 umeingia shirikani hadi umeweka nadhiri. Yapi ambayo yamkini wakati mwingine yalitaka kukurudisha hata nyuma ukasema mimi narudi Malawi?
Hapo mimi kusema ukweli, kitu ambacho kilikuwa kigumu kwangu kwanza kabisa ilikuwa lugha. Kwa sababu nikiangalia jinsi tunavyoishi masista, tunatakiwa tuende huko nje tukawe na watu, Na tena tuwape elimu ili wajue Yesu. Lakini nikiona mara nyingi tulikuwa natumia lugha ya Kiswahili. Hiyo ilikuwa changamoto kwangu, nasema bora mimi nirudi nyumbani nikatafute shirika nyingine ambayo wakitoka sehemu yoyote wanatumia lugha ya Kiingereza tu. Hiyo ilikuwa changamoto yangu kubwa. Na tena sio kwa hiyo, na tena niseme chakula cha huku Tanzania na kwetu ni tofauti kabisa.
Kwani Malawi hakuna ugali?
Ugali upo, lakini huku Tanzania ni mgumu.
Malawi hakuna wali?
Wali upo, jinsi ya kupika ni tofauti.
Jinsi ya maandalizi ni tofauti. Nina shauku kubwa ya kufika Malawi na mimi nitakuwa mwenyeji wangu nione ugali wa Tanzania kweli ni mgumu na wa Malawi ni mlaini. Nitakuja kuhakikisha hilo. Sawa. Shukrani kubwa. Sasa uliweza vipi kuziepuka au kuepukana na changamoto hizo hasa ambazo umetueleza kula, lakini pia na lugha? Ni ulifanyaje ili kuziepuka na kufungua tena begi kuendelea na maisha kwenye shirika la Mama wa Karmeli?
Haya, kwanza nikiangalia jinsi nilivyokuwa nakaa na wenzangu, tulikuwa tunakaa maisha ya upendo na furaha. Hicho kilikuwa kitu cha kwanza kilinivutia ili nibaki. Na tena kwa hiyo changamoto nikapata nafasi ya kumuona mlezi wangu na kumuelezea jinsi ninavyokutana na hii changamoto, na akanisaidia neno la Mungu ili niwe kila siku niwe ninarudia rudia. Sasa nikaanza kurudia ile neno la Mungu kwa kila siku, na tena nilikuwa mwaminifu kabisa kwa sababu nilikuwa ninaumia. Nikaanza kurudia neno la Mungu, baadaye nikaona likaanza kunisaidia kidogo kidogo, nikaanza kukubali kula chakula cha huku, na tena kwa lugha nikaanza kushika maneno machache machache, nikaanza kujaribu tu kama hivyo. Neno la Mungu ni ambalo lilinisaidia kutokea na ushauri niliopata kutoka kwa mlezi wangu.
Familia na marafiki walilipokea swala la wewe kuwa mtawa?
Mimi niseme kwanza, kuanzia familia, ndugu zangu wengine walikuwa wanasema ukienda huko asingi unapoteza muda, kwa sababu unatakiwa usome. Ukisoma labda ukimaliza masomo yako kama degree hivyo unaweza kuingia shirikani, lakini kwa sasa hivi sio vizuri uende. Lakini nikiangalia kwa upande wa mamangu, mamangu alikuwa hana shida yoyote, lakini shida ambayo yeye alikuwa nayo, alikuwa hataki kuachana na mimi. Hiyo ilikuwa shida moja, lakini kuniruhusu mimi kwenda huko, yeye alikuwa hana shida, lakini tukiachana tu ndio ilikuwa changamoto. Na nikiangalia kwa upande wa marafiki,
Wale ambao umetuambia ulikuwa na marafiki wengi sana ambao ulitamani, ulikuwa unatamani hata kuachana nao.
Kweli wale kwanza walicheka.
Walikucheka.
Walicheka kabisa, wanasema ile wazo ni la ushamba. Kwa sababu unajua kama mtu ulikuwa unacheza, ulikuwa unajua vitu vingi za ulimwengu huu, na tena una hapo hapo anakuambia eti unataka kuwa msista. Sasa ilikuwa kama kitu cha ushamba kabisa mbele yao, lakini sija give up, nikaendelea na maisha. Na tena nilikuwa nasisitiza mimi naenda kwa sister. Baadaye akasema kama ni hivyo sasa sitaweza kukaa na wewe. Nasema kwa sababu amesema wenyewe hapo haina shida, lakini kwangu ilikuwa gumu kusema mimi sitaki nyie muwe marafiki yangu, kwa sababu wao walisema hawataweza kuwa rafiki zetu. Basi nikaona hapo wameniachia kazi.
Na marafiki, tuwe msaada, tuwe marafiki wazuri kuwasaidia wengine ambapo pale wanatamani kupiga hatua kwenye jambo kubwa, basi tusiwe kikwazo, tuwe sehemu ya kuwasaidia wengine. Twende kwenye siku ya jana kwa ufupi, siku ambayo uliweka nadhiri zako za kwanza. Usiku wake ulikuwaje kwanza? Unajua kesho inaenda kuweka nadhiri za kwanza. Usiku wake ulikuwaje?
Nikwambie sasa ukweli, mimi usiku wa hiyo nililala kidogo, lakini katikati ya usiku nilikuwa nasikia kama makelele, nimesema wenzangu wameniacha. Nikaamuka nikakuta kila mtu analala. Nikaanza tena kulala, lakini baada ya muda mchache nikaamka tena. Nikasema wameniacha, lakini watu walikuwa wanaendelea kulala, mimi tu nasumbuka, nilikuwa nafikiri nimeshaachwa kabisa.
Najua umeshaachwa na gari la utawa. Na jana ilikuwaje muda huo na unasoma nadhiri zako za kwanza? Tugawie experience yako kwa uchache hiyo siku ya jana.
Yaani kusema ukweli, nilivyokuwa nasoma nadhiri zangu, sijategemea kwamba nitakuwa na ujasiri na furaha kubwa.
Kwa sababu kabla ya kwenda kanisani nilikuwa na uoga kidogo, lakini nilipofika kule kanisani nikajishangaa, nikapata ujasiri fulani, na tena nikaanza tu, sijui furaha yake niielezeeje, ambayo sijawahi kuipata na ambayo nimeikuta hiyo siku, mpaka nikasema, Bwana Yesu, wewe umeniita kweli.
Pata nguvu. Sawa, neno lako kwa mabinti ambao wanatamani kujiunga na shirika la Mama wa Karmeli, lakini wale ambao wana wito wa kuwa watawa hata kwenye mashirika mengine, unawaambia kitu gani mabinti?
Kwangu labda kama mtu wewe unajisikia una wito, ni bora umwambie mtu yoyote, usiogope kwamba labda atakucheka au atafanyaje, lakini unaweza kumwelezea jinsi unavyojisikia wewe mwenyewe. Ukimwelezea hivyo, labda kama ni kukusaidia atakusaidia, hata kama hawezi kukusaidia, lakini wewe usipenda, uangalie mbele kabisa na umtegemee Mungu wako kupitia sala, na tena kama misa takatifu, at least kila siku unatakiwa uende na kusoma neno la Mungu. Hivyo hivyo naweza kukusaidia. Na tena marafiki waona kama hawezi kukusaidia, usiendelee kutembea nao marafiki, achana nao marafiki, utawakuta huko mbele yako.
Misa takatifu, neno la Mungu. Kama rafiki hawafai, uwachane nao. Mimi nina shauku kubwa ya kujifunza, sababu nina mpango wa kwenda Malawi, angalau salamu ili nikifika kule nisishangae sana. Una huku tuna salamu nyingi sana, ile habari za sasa hivi unamwambiaje mtu au huwa mnasalimia vipi kule Malawi?
Kule ambayo naweza kusalimia kwa kila mtu anasema muli bwanji.
Muli bwanji.
Ndio.
Hapo anayesalimiwa anaitikia vipi?
Ndili bwino.
Ndili bwino. Aha, kwa
Muli bwanji.
Muli bwanji.
Ndili bwino.
Ndili bwino. Muli bwanji?
Ndili bwino.
Sawa, basi nikushukuru wewe ambaye umeambatana nami mwanzo mpaka tamati, na mimi nime katika mengi, lakini nimejifunza hata lugha ya Kimalawi, checheo wenyewe wanaita. Nikushukuru sana, nikutakia wakati mwema. Nilikuwa na Sister Salomy kutoka shirika la Mama wa Karmeli, binti ambaye anatamani kujiunga na maisha haya ya utawa. Usikubali wengine wakakucheka pale ambapo utatoa nia yako. Mfuate Yesu, Sister ametuambia misa takatifu pamoja na neno la Mungu liwe msaada wako. Mimi ni Sister Grace Hashim Teresia Po, wakati mwema.